Na wanawake wametambuliwa kuwa kiungo muhimu katika kuimarisha, kuendeleza na kudumisha mafunzo ya dini ya Kiislamu katika jamii. Akihutubia wanawake wa jamii ya Ahmadiyya katika siku ya pili ya kongamano la kimataifa la jamii ya Ahmadiyya, kiongozi wa kimataifa wa jamii hii Mirza Masroor Ahmad amekariri kuwa Uislamu umewapa nafasi kubwa wanawake kujiimarisha, tofauti na dhana ya wengi kuwa wanawake katika Uislamu hawana uhuru na haki na wamekandamizwa. Mwanahabari wetu Suleiman Yeri anatusimulia taarifa hiyo kutoka eneo la Alton, Hampshire nchini Uingereza.
Kongamano la kimataifa la jamii ya Ahmadiyya liliingia siku ya pili katika eneo la Alton, Hampshire nchini Uingereza, ambapo kwa mara ya kwanza katika miaka 3 limejumuisha wageni kutoka mataifa ya kigeni. Wanawake nao pia hawakuachwa nyuma, wakiwa sehemu muhimu miongoni mwa waumini wa jamii ya Ahmadiyya ambao wamehudhuria kongamano hilo. Ni hapa ambapo kiongozi wa jamii ya Ahmadiyya Mirza Masroor Ahmad, ambaye alihutubia ukumbi wa wanawake pekee, ambapo aliwaeleza kuhusu umuhimu wao na nafasi ya wanawake wa Kiislamu katika kudumisha na kuimarisha amani kote ulimwenguni.
Abba is that lady who is devoted for Allah, who worships Allah, and a lady who loves Allah beyond limits. And that is the level of the wives of the Holy Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam and those who followed him. And the high statuses of worship are not only achieved by men, but female too.
Aidha, amewataja wanawake kuwa msingi muhimu katika familia, hususan katika ufunzaji wa maadili ya Kiislamu miongoni mwa wanao na jamii zao.
Amewapatia mawaidha na njia bora na mwafaka ili ya kukuza imani yao na kuwalelea watoto wao na kuwa wanawake watukufu katika dunia hii na katika maendeleo ya kidunia, kwa sababu bila ya ushirikiano ya wanawake mambo haiendi vizuri.
Kwingineko katika kumbi za wanaume, mahubiri ya kidini ya kutia imani na motisha pia yalitawala hotuba zilizotolewa, huku wanajamii wakitakiwa kuwa mstari wa mbele katika kutafuta suluhu ya changamoto na matatizo yanayoshuhudiwa kote duniani. Miongoni mwa wanajamii wanaohudhuria kongamano hilo wakiwa na imani kuwa wataondoka katika eneo hili wakiwa wameimarika kiimani na maadili.
Wasimamizi na wale wanaotumikia na watu ambao wanaitwa clergymen au maimamu, kuondoa hizi shaka na wasiwasi katika watu na kuambia kwamba dini yote inayoanza kuingia katika mambo ya kuharibu usalama kwa njia yoyote ile si dini ya Mwenyezi Mungu.
Kongamano la Jalsa Salana ambalo limekuwa likifanyika mbele ya ukumbi huu kwa takriban siku 2 hivi utafikia kilele chake hapo kesho siku ya Jumapili, ambapo kiongozi wa jamii hii ya Ahmadiyya Mirza Masroor Ahmad anatarajiwa kutoa hotuba yake ya mwisho, ambapo atazungumzia masuala ibuka ikiwemo changamoto wanazopitia wanafunzi shuleni. Nikiripotia KTN News kutoka hapa London, mimi ni Suleiman Yeri.
Masuala ya maji na usafi yanasalia kuwa mojawapo ya nyenzo kuu za afya ya jamii. Hata hivyo, wengi nchini